Nje ndio inakuwaje brother?
Kama kawa.
Ni mwaka tatu Yanga anafanya tamasha lao, lakini mwaka huu pia wewe ukiwemo, umejifunza nini katika matamasha yote yaliyopita?
La kwanza nimejifunza mengi, ushanisoma. Tamasha la kwanza tofauti na la pili, tamasha la pili tofauti na la tatu. Hii ndio itakuwa tofauti na yote, kwa sababu mwaka huu ukizingatia Yanga au GSM wamejipanga, wameona bwana tamasha limekuwa kubwa tofauti na matamasha yote. Alafu vile vile mimi najifunza, yani najifunza mengi kwa sababu ukizingatia tamasha hili na wasanii wakubwa, ushanisoma kama kina Kofi, kina nani. Kwa hiyo sio poa una perform jukwaa moja na kina Kofi. Ushanielewa?
Nyimbo zako unapokuwa jukwani, wewe ni mmoja wa wasanii ambao unaamsha popo, watu hawakai. Maandalizi yanakuwaje unapokuwa kwenye show kubwa kama hii?
Maandalizi, ujue singeli tofauti na mziki mwingine. Singeli ni mziki fulani ile ambao unaamsha tofauti na miziki mingine. Kwa hiyo huwaga najiandaa, ushanisoma nikitoka bwana mimi mazoezi kwangu inakuwaga mechi. Yaani sinaga kazi ndogo, huwaga naua.
Sawa.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga wategemee surprise gani kutoka kwa MZEE WA BWAX?
Kesho nawaomba mashabiki wa Yanga, wananchi, wadau, kesho wategemee jambo kubwa kutoka kwangu. Nitafanya jambo kubwa ambalo wenyewe hawajawahi kutegemea. Nimejipanga.
Watu wanajiuliza MZEE WA BWAX inawezekana kama msanii mwenye nyimbo nyingi sana za Yanga Afrika. Kipi ambacho huwa kinakupush kuhakikisha kila mwaka unatoa nyimbo ambayo inawahamasisha wana Yanga?
Mimi kwanza naipenda Yanga, ushanisoma, naipenda Yanga kutoka moyoni. Alafu waga na nyimbo nyingi za Yanga ujue sijazitoa. Kesho hapa yenyewe naitoa nyimbo moja surprise, siachia. Ndio naitambulisha kesho hapa. Hilo dude balaa. Ushanisoma, hilo sio poa.
Nimwambie Mukoko, Aucho, Makambo wanatokaje?
Wanatoka ndio wapi? Hawatoki hapo. Yaani natamani ligi ianze hata kesho. Balaa.
Taweza lakini.
MZEE WA BWAX ni mmoja wa mtu ambaye hata Yanga kifungwa, kuna kipindi timu iliumba, ulitoa ngoma yako kwamba hata tukifungwa mi Yanga siami. Ni ngoma ambayo iliwapa hamasa mashabiki pamoja na wachezaji wa Yanga kuamini kwamba bwana, hiki ni kipindi cha mpito. Feeling zako ilikuwaje kwa sana inabidi niende studio niandike ngoma ambayo sasa niwarudishe wana Yanga sehemu moja?
Of course kipindi kile Yanga kidogo tulikuwa wanadhani nyinyi mnakumbuka. Kwa hiyo nikaona sio kweli. Yanga timu yetu, afu kuzingatia sasa hivi hatufanyi vizuri. Kwa hiyo lazima kwanza mashabiki tupeane hope. Nikasema jamani, sio kweli. Hii ni timu yetu tumeipenda wenyewe kutoka moyoni. Hata tufungwe, tufanyeje, tufanye nini, mimi sihami.
Ujio wa Bugatti ndani ya Young Africans.
Bwana, Bugatti ni mtu mmoja ambaye kwanza ni mtu mmoja muhimu, alafu anaipenda kwanza kazi yake, na sisi wana Yanga tumempokea, tunashukuru kwa ujio wake. Nadhani kesho mambo yote mtayaona kesho.
Jezi ya Yanga imekuwa ni jezi ambayo inauzwa ghali zaidi, ilitambulishwa 35,000, lakini sasa hivi ukitaka kuipata jezi ya Yanga lazima uwe na 100,000 mkononi. Hii inatokana na nini?
Uzuri na quality. Jezi ya Yanga huwezi kufananisha na jezi zote. Huwezi kufananisha jezi na timu yoyote Yanga. Yanga ni bora, jezi zao quality hawajawahi kukosea kiukweli. Ukizingatia msimu mwaka jana, msimu uliopita, msimu mwaka huu ndio wamefanya kufuru. Jezi dukani hamna.
Sawa, ukiachia performance zenu, lakini utakuwa na mchezo kati ya Yanga na Zanaco. MZEE WA BWAX, unategemea kuona ni mchezo wa aina gani kutokea kwa timu yako Young Africans?
Tunategemea mchezo mzuri kutoka kwa wachezaji wetu, ukizingatia hii ni game tu ya kujifurahisha, ya kujiweka sawa. Kwa hiyo sisi tunategemea mchezo mzuri, wachezaji wetu wataperform vizuri, ushanisoma, kila kitu kitaenda sawa.
Waambie mashabiki wa Yanga sasa kuja kujaza uwanja.
Wadau, wananchi, kesho mapema tu tuje kujaza uwanja. Usikubali kuhadisiwa, usikubali kuangalia kwenye TV. Tupo hapa, tumetoka kufanya sound check, kila kitu kipo sawa. Kesho mapema wananchi tuje kujaza uwanja. I love you Yanga.
Asante sana.